Mwanamke aliyefariki apatikana akipumua kwenye jeneza wakati wa mazishi yake. Waombolezaji katika mazishi ya mwanamke mzee wa Ecuador alishtumiwa kugundua kuwa bado yu hai. Bella Matoya mwenye umri wa miaka 76 alitangazwa amefariki wiki iliyopita kufuatilia kile kilichomshtua kuwa ni kiharusi. Saa 5 usiku kuamkia Ijumaa, wakijiandaa kubadilisha nguo zake kabla ya mazishi, walimkuta akihema. Bi Matoya sasa amerudishwa hospitalini akiwa katika uangalizi mahututi na Wizara ya Afya Ecuador imeunda kamati ya uchunguzi wa tukio hilo. Katika taarifa ya wizara iliyosema kwamba mwanamke huyu alipata mshtuko wa moyo, hawezi kupumua na tatizo la moyo husababisha dalili ya kutokuamka wakati wa majaribio ya kumwamsha kupata tena ufahamu. Daktari wa zamu alithibitisha kifo chake. Mwanawe Gilbert Matoya alinukuliwa na vyombo vya habari vya ndani akisema kwamba mama yake alilazwa mwendo wa saa 3 asubuhi na saa 6 mchana daktari alimwambia amefariki. Kisha Bi Matoya aliwekwa kwenye jeneza kwa saa kadhaa hadi alipoonekana na familia akajaribu kupumua. Video zilizotumwa kwenye mitandao ya kijamii zilimuonyesha akiwa amelala kwenye jeneza lililo wazi na kupumua kwa nguvu huku watu kadhaa wakiwa wamemzunguka. Wahudumu wa afya wanaonekana wakiwasili na kuanza kumfuatilia Bi Matoya kabla ya kumsogeza kwenye machela na kumuingiza kwenye gari la wagonjwa. Sasa yupo katika uangalizi mahututi katika hospitali hiyo hiyo ambako madaktari walitangaza kifo chake. Shirika la habari la AFP lilinukuu Bwana Gilbert Matoya akisema, kidogodogo ninaelewa kilichotokea. Sasa ninamwombea tu afya njema mama yangu iendelee kuimarika. Namtaka awe hai, awe kando yangu. Mpaka hapa sina la ziada. Pia usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Jina langu ni Balkis Ramadhani. Mpaka wakati mwingine, kwa heri.